Okay, karibu tena kwenye channel na leo tupo na Zuchu. Yes, leo tupo na Zuchu baby kwenye ukurasa wetu wa channel, na leo tunaenda kuzungumza mazuri 10 ya Zuchu, yani mambo 10 kwa nini wewe umpende Zuchu. Yes, huyu ni Zuchu ambaye ametoka kwenye game ya mziki hivi karibuni, hana miaka mingi jamani kwenye industry, lakini anafanya vizuri kweli kweli na anastahili pongezi. Na swala namba 1 ambalo la kufanya wewe umpende Zuchu, kwanza Zuchu ni balozi. Yes, balozi wa Infinix. Kwa hiyo yeye kama balozi anakuhamasisha na anakuletea uzuri wa product za Infinix. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi na mtumiaji wa simu za Infinix, basi ukimpenda Zuchu utapata kujua simu mpya ambayo inatoka, utapata kujua mambo mengi sana yanayohusiana na Infinix kuhusu earpods, earphone na kila kitu ambacho Infinix inakuwa inakileta huko duniani sisi kuja kutumia. Na swala namba 2, kwa nini umpende Zuchu? Yes, Zuchu pia amelamba ubalozi wa Wasafi Bet. Yes, Wasafi Bet kama mnavyojua mambo ya kubeti, wanaume wanapenda sana kubeti, siku hizi hata wakina dada pia wanabeti. Hivyo wewe kama ukimpenda Zuchu, ama hilo pia ni jambo zuri sana kutoka kwa Zuchu kwamba amelamba ubalozi na unamuingizia kipato. Na swala la tatu, kwa nini umpende Zuchu? Zuchu yupo kwenye record label nzuri sana ya Wasafi, na hiyo record label imemsaidia kumfanya yeye awe superstar huku mjini, ndio imemtambulisha kwetu sisi na mpaka tumemjua Zuchu. Kwa hiyo bila Wasafi tusingemjua Zuchu, pengine tungemjua kwa sababu fulani fulani ambazo uko mbele na kuja kukwambia, lakini so far tumemjua Zuchu na mziki wake kutokana na Wasafi. Na jambo la nne, kwa nini umpende Zuchu? Zuchu bwana anapendwa tu jamani, ana subscriber wengi sana huko YouTube, na hili ni jambo la nne zuri kutoka kwa Zuchu kwamba ametokea kuwa msanii ama msichana mwenye subscribers wengi sana YouTube, na amewapita wasichana wenzake kwa subscribers. Sasa hivi ana subscriber 2.26 million. Na pia namba 5 ni swala zima la Spotify. Anafanya vizuri sana kwenye mtandao huu wa Spotify wa kudownload nyimbo, na nyimbo zake zimedownloadiwa kweli kweli, sio kimasihara, yani kweli kweli. Na jambo lingine la kumpenda Zuchu jamani, yes, kwenye mtandao wa Boomplay nyimbo yake mpya hii imetoka juzi tu ya Kwikwi, na mpaka sasa hivi watu milioni 2 wameweza kudownload na kusikiliza nyimbo ya Kwikwi kwenye mtandao huo wa Boomplay, hivyo kuwagaragaza wapinzani wake wanawake wenzake. Umeona eh? Yap, hilo ni swala lingine zuri la kumpenda Zuchu. Vile vile kwenye mtandao wa Audiomack, Zuchu anashikilia namba 1 kwenye swala zima la downloads na nyimbo ambazo ameweza kuupload na kupata viewers na downloads nyingi zaidi pia kwenye Audiomack. Ehe. Na swala lingine la kumpendea Zuchu jamani, Zuchu jamani anatuwakilisha vyema, anagombania tuzo ya MTV EMA, na yeye ndiyo Mtanzania pekee ambaye kwa sasa anagombania tuzo hiyo akiwa na wa Nigeria wakina Burna Boy, Tems na wengine, lakini Zuchu ndiyo Mtanzania pekee ambaye anatuwakilisha huko. Basi kama huja subscribe, naomba usubscribe hapo kwenye channel na ubonyeze alama ya kengele. Na swala la 9 la kumpendea Zuchu ni mama yake Khadija Kopa, ni mtu maarufu na mama mzuri mwenye vigezo vya kuwa mama haswa, mama ambaye ni superstar lakini anampenda sana mwanaye, na pengine pia tungemjua Zuchu kwa sababu amerithi kipaji kutoka kwa mama yake. Hivyo swala la mama yake kuwa superstar ni jambo zuri na jambo la kumpongeza sana Zuchu. Na jambo lingine ambalo linamfanya Zuchu kuwa mzuri zaidi kwenye swala zima la kutuwakilisha, bado ni mdogo jamani. Hili ni swala la 10 la kumpenda Zuchu. Ana muda na wakati mrefu wa kuwa kwenye industry ya mziki na kutuwakilisha vizuri sana kimataifa. Yes, tumpende jamani Zuchu eh. Okay.